Zaidi ya watalii 200 wa Kirusi, wakiwemo wanawake wajawazito na watoto, walikwama kwenye uwanja wa ndege wa Poznań-Ławica kwa zaidi ya saa 10 baada ya ndege yao kulazimika kutua kwa dharura kutokana na hali mbaya ya hewa. Ndege ya shirika la AlMasria Airbus A321-231 yenye safari UJ681 iliyokuwa ikisafiri kutoka Sharm el-Sheikh, Misri hadi Kaliningrad, Urusi haikuweza kutua mahali ilipokusudiwa kutokana na dhoruba ya theluji na ikapewa ruhusa ya kutua Poland. Hata hivyo, inasemekana mamlaka ya Poland ilikataa kuwaruhusu abiria kushuka, kujaza mafuta au kutoa kibali ili ndege hiyo iendelee na safari. Kwa mujibu wa habari, abiria 236 waliokuwemo ndani ya ndege yenye nambari ya usajili SUTCM waliachwa bila chakula, maji au kupata vyoo huku wakisubiri ruhusa ya kuondoka. Kuchanganyikiwa na wasiwasi iliongezeka wakati wasafiri, ikiwa ni pamoja na watu walio hatarini, kuvumilia hali mbaya zaidi. Hali hiyo imezua wasiwasi ya kidiplomasia huku kukitolewa wito wa kuingilia kati haraka kutatua mkwamo huo. Ni baada ya masaa 13 tu ndipo Poland iliruhusu ndege hiyo kujaza mafuta na kupewa ruhusa ya kupaa. Mnamo mwaka 2024, ndege ya Afrika Kusini ilikabiliwa na shida kama hiyo huko Warsaw. Ndege hiyo iliyowabeba wajumbe wa kikosi cha usalama cha Rais wa Afrika Kusini kabla ya ziara ya Rais Cyril Ramaphosa nchini Ukraine na Urusi ilizuiwa kuondoka katika uwanja huo kutokana na madai ya masuala ya makaratasi. Mamlaka ya Poland ilichelewesha kibali kwa siku kadhaa, ikitaja wasiwasi wa ukiritimba na kusababisha uhusiano wa kidiplomasia kati ya mataifa hayo mawili.